Quality ambayo Dani anaizungumzia au ni kitu. Je, meneja anaweza kuwa na nafasi ya kuifanya hiyo timu sasa ikaenda juu na kukuza viwango vyao, kwa sababu utakumbuka wachezaji kadhaa walikuwa wanakuja hawakuwa na majina, kina Diego Forlan, kina Chicharito walikuja watu hawatuwafahamu, lakini Fergie aliweza kuwanyanyua juu na wakaja kuwa wachezaji muhimu wa Manchester.
Kabla ya hapo kwenye kocha, hii ya kwamba tumeleta wachezaji ambao kidogo labda alikuwa ni plan B sehemu nyingine au hawana majina kama kina Josh Zirkzee na wengine. Kwa upande mwingine nafikiri ni idea nzuri kidogo kuliko, kwa sababu tumeshajaribu kufanya hivyo, kuchukua wachezaji wenye majina makubwa ambao tunaamini kwamba wakija kuja kubadilisha timu. Tumeshalipa pesa nyingi sana wakina Paul Pogba, ameshakuja akina Jadon Sancho.
Yeah.
Tumeshafanya usajili huo mkubwa kwamba akija hapa zile wanaita marquee signing, si ndio? Tumeshafanya hiyo mara nyingi lakini hazijawahi kutulipa. Kwa nafikiri Ineos wameamua kuja utaratibu tofauti kidogo kwamba ngoja tuame sasa tuje na utaratibu mwingine wa kujaribu kutafuta wachezaji wadogo wadogo kidogo ambao tunaamini wakija hapa wanaweza kufanya katika njia kwamba bado wanatafuta nafasi. Kama akina Joshua Zirkzee, akina Leny Yoro bado ni wadogo. Kwa hiyo bado wanatengeneza career yao. Kwa hiyo maybe tunaamini kwamba katika hawa kwamba wanaweza kufanya kitu kuliko wale ambao tayari wanakuja wameshinda kila kitu. Lakini pia kucheza United, unajua watu wanasemaga kwamba hausikii watu wakisema kwamba mchezaji huyu sio is not an Arsenal player au nini, lakini akija United wanasemaga this is not a United player, kwa sababu kucheza Manchester United kuna pressure zaidi na club zingine.
Sio type ya Manchester.
Lakini akija mtu kama alikuja Rasmus Højlund, alipokuja alichelewa kuingia kwenye timu. Nafikiri ilikuwa ni plani nzuri kwamba kumpunguza ile pressure kubwa. Lakini akija mchezaji kama Joshua Zirkzee pia ambaye hana jina kubwa, hata mashabiki wenyewe hawatarajii mengi kutoka kwake. Kwa hiyo nafikiri nampa muda wa kuweza kuingia kwenye timu pole pole na kuweza kufanya kitu. Lakini nafikiri hao wengine wanaofeli pia ni sababu ya pressure kubwa ambayo wanakabiliana nayo. Akija pale watu watakuwa wanatarajia kwamba huyu akija sasa tunachukua ubingwa, huyu akija sasa anakuja kubadilisha timu 360 degrees. Inakuwa haiko hivyo. Kwa hiyo nafikiri inampa kazi kubwa sana mchezaji mwenyewe.
So kama ni hilo Nandez, unafikiri mwalimu Ten Hag anaweza sasa kuwasaidia kuwakuza Ten Hag, Ruud van Nistelrooy na wenzao kwenye benchi la ufundi, wanaweza kuwasaidia hawa vijana ukiwaangalia kina Kobe na wengine wengi ili kufika katika nchi ya ahadi ambayo Manchester inaitafuta tangu 2013?
Ninashawishika kuamini hivyo kwamba amehusika kwenye kusajili wachezaji na nafikiri pia anaamini kwamba anaweza akawakuza. Kwa hiyo naamini kwa sababu amesajili wachezaji wadogo ambao bado wana vitu vya kujifunza. Kwa hiyo nafikiri anaweza akawakuza akaweza kutengeneza ile timu, lakini haitakuwa kitu cha siku moja au siku mbili au msimu huu tutarajia mabadiliko makubwa sana. Inaweza ikachukua angalau msimu mmoja au miwili. Lakini nafikiri ndio plani yake na naamini anaweza akafanya hivi.
Mimi issue yangu ni moja. Yaani timu imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wanahitaji kukua pale. Yaani imekuwa kama sehemu ya kukuza wachezaji sasa, sio timu ya ushindi.
Ni wote ni average yani.
Yaani kila mtu ni wa kawaida anahitaji kukuzwa.
Kubustiwa.
Ambapo kwangu mimi nadhani hiyo ni changamoto sana. Nikutolee mfano, wakati Nemanja Vidic anakuja Manchester United, hakuwa mchezaji mzuri kihivyo.
Yeah.
Nilikuwa nasikia Wayne Rooney alikuwa anazungumza juzi kwamba Wayne Rooney alishauri arudishwe alikotoka. Like, kwa sababu alikuwa hata kutuliza mpira hawezi. Na kama unakumbuka Vidic kweli mguuni alikuwa hawezi kutuliza, yani alikuwa sio fundi hivyo.
Alikuwa sio mzuri
Lakini alikutana na watu ambao walikuwa ni wakongwe kwenye timu, walikuwa na uzoefu kwenye timu, walikuwa na uwezo wa ku-coach wachezaji wenzao. Kwa hiyo walinzi kama kina Rio Ferdinand waliweza kumfanya Vidic atulie kwanza na aweze kupata muda wa kufikia kile kiwango ambacho pengine sasa hivi dunia inamsifia na inamkumbuka. Hali kadhalika wakina wachezaji wengine wa Manchester United ambao walikuwa ni wachanga, walikuwa na wachezaji ambao ni viwango vya dunia lakini wakongwe kwenye timu kama kina Scholes, kulikuwa wakati mwingine kina Giggs, wakina Rooney, wana uwezo wa kuwakocha wachezaji wachanga na kuweza kuwafanya wafikie ule uwezo ambao wengi waliona mpaka wakawaleta hapo Manchester United. Lakini kwa hii Manchester United ya sasa hivi sioni wachezaji wa namna hiyo. Sioni yani mchezaji ambaye ana uwezo wa kumcoach mchezaji mwingine, kwa sababu imefika wakati kila mchezaji ni mgeni kwenye ligi na wale ambao wenyeji kwenye ligi nao wanahitaji na wao kusimamiwa ama kukuzwa.
kwa kocha wenzake.
Yaani hawa akina Rashford hao ambao pengine wameshacheza misimu kadhaa Manchester United na wao wanapitia changamoto. Kwa hiyo hawapo kwenye nafasi hiyo.
Nafikiri mtu pekee anaweza kuwa hivyo labda ni Bruno.
Pengine Bruno Fernandes, yeah.
Lakini Bruno naye kila saa analalamika tu, ananungunika tu.
Analalamika. Kwa hiyo ndo changamoto kiukweli. Hata wakati hii Class of 92 ambayo imekuja kuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio ya klabu ya Manchester United, wakati wanakuja kwenye timu waliwakuta wachezaji ambao walikuwa na uwezo
Ya kina Brian Kidd ambao walikuwepo, ambao walikuja kuwapokea na baadaye
kuwarithisha mikoba.
yeah.
Sioni hicho kitu sasa hivi. Ama dokta unakiona hicho kitu kwenye hii klabu ya Manchester United?
Kwa sababu
Yani ni kama vile kila mchezaji anahitaji msaada.
Hakuna, huwezi kusema hivyo, huwezi kusema kiko kwa sababu hata waliopo, yeah.
Kwa sababu Onana anahitaji mtu wa kumwambia bana, unajua wewe hii tabia ya kutoka toka kila wakati sio tabia, si ndio?
Naam.
Dalot ndio mchezaji bora anafika Manchester kwa misimu miwili, yani anajitahidi. Lakini angalia waliobaki. Yani wote hawa na Kobbie Mainoo anahitaji msaada, Rasmus anahitaji msaada, Joshua mchezaji mpya, Ugarte mchezaji mpya. Yani wote wanatakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza akawaambia kwamba hey, hii ni Manchester. Sasa
Mimi nafikiri tumeamua kuanza upya from the scratches. Yani, kwa sababu huko tulishavuka huko, yani tulishajaribu vitu tulishashindwa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuanza upya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba watu wasitarajie yani kwamba eti ndani ya msimu mmoja basi mambo yatakuwa yatabadilika. Haiwezi kuwa hivyo.
sawa, nisalie kwako. Top 4 unaiona?
Yeah, naiona.
Dan, top 4 unaiona?
Top 4 inawezekana, na ni kwa sababu nimekwambia klabu nyingi zina mfanano sasa hivi.
Okay.
Zile klabu ambazo zinawania zile nafasi nne za juu hazijatofautiana sana. Slot naye tushaambiwa honeymoon imeisha. Ukija pengine kwa nani mwingine? Unai Emery sio uhakika kwake yeye kuwepo top 4, unanielewa eh?
Ange
Chelsea nayo huwezi ukasema moja kwa moja kwamba nao wana nafasi kumaliza nafasi nne za juu.
Hiyo hiyo.
Spurs tumetoka kuwaona hapo nao yani kwa ukiachana na Manchester City ambao wao wamejizatiti kwa misimu kadhaa sasa hivi, pengine na Arsenal ambao Arteta ameiboresha, hizi timu nyingine zote zilizobaki kwangu mimi naona zina matatizo yanayofanana fanana.
kwa ni kama nafasi mbili za juu ziko fixed, ila wengine.
Naweza kusema hivyo, nafasi mbili za juu unaweza kusema zipo vile, unless kitu chochote kitokee, labda Arsenal ipate majeraha kwa sababu hawana kikosi kipana, lakini Manchester United, Chelsea, Liverpool, Spurs, mimi nadhani wote wana nafasi sawa kwenye kuwa timu nne bora za juu.
Bwana, shukrani sana kwa niaba ya Dani Mlimuka pamoja na Dr. Nandez. Mimi naitwa Jumanji. Kwa heri kwa sasa, endelea kutufuatilia hapo chini na unaweza ukatuma ujumbe wako kutuambia mengi kuhusiana na Manchester United. Kwa